Elewa kwa nini mtu ya Elburgon anavaa mtumba. Havai mtumba ni kupenda, lakini kwa sababu ya mfuko. Umesikia huyu mzee Kitendawili amekuwa mzee ya fitina na vitisho na kutuzia uoga. Uliza, mkisikiza hii mzee, ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Sasa kusema utafunga makanisa, mimi nikisoma Biblia inasema pahali wawili au watatu wamekutana kwa jina lake, hapo ndio Mungu wako. Sasa hii makanisa unasema dogo dogo ni gani? Hii mtumba unasema utapiga marufuku, unataka tutembee uchi? Lakini wacha nikwambie kitendawili, nikiwa hapa Elburgon mchana, wewe hakuna kanisa utafunga, hakuna mtumba utafunga, kwa sababu hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya milele. Nimekuja hapa niulize swali. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, watu ya Elburgon, mumefilisika ama mumetajirika? Mambo ya bao, si ndio? Walikuja wakafunga mambo ya bao. Huyo mkubwa ya Azimio na mnamjua, akafungua kiganda yake huko, nyinyi mkafungiwa. Mabenki ilikuwa hapa, si imefungwa? Si imefungwa? Si nyinyi mmekuwa maskini? Sasa kama Uhuru na Raila wamefanya nyinyi mmekuwa maskini, Raila anasema ataendelea kufanya kazi vile Uhuru alikuwa anafanya. Tukiendelea vile Uhuru amefanya, mtafilisika ama mtatajirika? Na ndio swali mimi nauliza huyu gavana anaitwa Lee Kinyanjui, anakuja ya kuzimia mzee ya kitendawili, na wenye kufanya watu ya Elburgon wakuwe maskini ni watu ya Azimio. Sasa nyinyi watu ya Elburgon, hata kama ni nini, mumefilisika kwa hii maneno ya Azimio, mnaweza patia hii kitendawili kura yenu? Yeah? Kura ni ya hasara ama ni ya kitendawili? Kura ni ya hasara ama ni ya kitendawili? Wacha nione kura ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Tumekubaliana.